Nimshukuru Rais wangu Samia Suluhu Hassan na serikali yake ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimshukuru Dr. Ali Hassan Mwinyi kule Zanzibar. Kwa kweli wa Tanzania bila unafiki na kupepeteza macho, hata uwe mtu na itikadi ya chama chochote kile, tuacheni unafiki wa Tanzania. Huyu mama ni rais, tumwombeeni dua. Samia Suluhu ni rais na anafaa kuwa rais, tumwombeeni dua. Tena sio miaka hii, Mungu amuongeze mitano na baada ya mitano ikiwezekana mitano mingine mpaka azeekee kwenye urais, ashindwe kutembea. Tuseme mama sasa pumzika, umezeeka. Sio apumzike kwa katiba ikiwezekana. Mimi nawashauri hivyo tu watu wa siasa. Na mimi niseme hata kama ni wapinzani na watu wapi, mtawauzi kweli kwa maneno haya. Wallahi billahi tallahi. Nchi imetulia, nchi ina amani, vyombo vyote vya ulinzi na usalama vinafanya kazi kwa utaratibu mzuri, hakuna anayehujumiwa wala anayedhulumiwa. Kama mama ameweza kutembea duniani, anakutana na wale wanaompinga, anakaa nao, wanamueleza maneno, mama anasikiliza. Watanzania, hebu tufikeni sehemu jamani tu kweli. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Huyu mama ana uwezo mkubwa. Ni mwanamke lakini kwa kweli ana uwezo mkubwa sana. Na mimi niwashukuru hata mawaziri wanafanya kazi vizuri, nchi imetulia. Nchi yangu nimeulizwa hapa na mwandishi, wewe jipendekeza, sasa sijipendekezi. Nasema kweli. Ni sawa na kusema mimi Mungu mmoja Muhammad ni mtume, ni wajibu wangu, sio kujipendekeza, ni ukweli. Kwa hiyo kusema Mama Samia ni kiongozi mwema, mwadilifu, hataki migogoro, huu ni kuonesha Mama Samia ni muungwana. Na nyinyi watu wapinzani, siwatukani, na waheshimu sana, ni viongozi, na sikutumwa kuwatukana na wala sintotumwa, lakini nachosema kweli, nyinyi wapinzani mfike sehemu mwe wa kweli na kwenu wastaarabu tu. Fanyeni siasa za kistaarabu kama walivyofanya wenzetu wa Kenya na duniani kule. Hii nchi ni yetu wote. Hivi jamani, mama alivyoingia madarakani tu, kwanza alisema rudisheni ile za Chadema, kawarudishia. Mama alipoingia madarakani watu wengi wametoka jela, kina Rugemalila, kina Seti, kina wametoka. Lakini sisemi kwamba ni mama, ni serikali hii moja ya CCM ndio inayofanya mambo haya, ndio inatekeleza ilani. Mama amesimamia ilani, anaisimamia vema. Leo adui hakuna tena. Kwa mimi ni washauri tu wabunge, madiwani, mamea, simameni kifua mbele kwamba mama amekuja kulikomboa taifa. Tufunge, tuombe mama azidi kujenga nchi. Nchi ikijengwa awali CCM tu, tunakula sote. Huu ndio kweli. Amani ikija sio ya CCM au ya Chadema, ni amani yetu sote. Kama hivi mimi Mwaipopo nimetoka Dar es Salaam tena kwa private car, hakuna hata aliyesimamisha barabarani kunionea kunichapa bakora. Hiyo ni amani. Nimepita askari wanalinda, ni amani. Mpaka nimefika hapa, ninalala hapa mimi Arusha, nafanya kazi zangu, naenda radio usiku. Wallahi bilahi sijabugudhiwa sana. Nakutana askari wako patrol, vipi sheikh, salama? Wa alaikum salam, aendelea sheikh. Hii ndio tunaoitaka Tanzania mpya, Tanzania ya amani, watu tule maziwa. Tanzania tunajimwaga tu baba, safi, maisha safi. Masuala ya utajiri au maskini ni kadari ya Mungu. Acheni kwa mnasingizia. Kweli shekhe, mimi
Kwa hiyo mama, kwa hiyo ile zama za kusema ile nchi ya maziwa na asali ndo hii mama kaja nayo.
ndio kaja nayo mama. Ndio kaja nayo mama, anamwaga maziwa asali. Leo ukienda Zanzibar shekhe, wallahi bila Hussein Mwinyi utafurahi mambo anayofanya. Hussein Mwinyi utafurahi mambo anayofanya. Kijana yule ni kijana mwenzetu. Japo kwa sio kijana na mimi sio kijana, lakini kieji nasema ni kijana Hussein Mwinyi. Sheikh anaijenga Zanzibar na wewe ni shahidi.
Sheikh, uko kwenye jiji la Arusha na pengine ulipokuwa Dar es Salaam wamesikia sana kwamba kumekuwa na kampeni nyingi huku zikiendelea, ikiwemo kampeni ya kulisafisha hili Geneva Africa iliyoanzishwa na mstahiki meya wa hapa. Pengine la kwako la dakika chache la kumwambia mstahiki meya wa jiji la Arusha, kwa sababu wamekuwa mstari wa mbele kusafisha jiji hili na wamefika jiji ni safi clean kweli kweli. Karibu sana.
Kwanza nimweleze meya, nimweleze tu kweli kazi anafanya. Unajua sheikh, tuache unafiki. Mimi meya simjui wala nijui, lakini ni kweli kazi anafanya. Yeye ndo jiji liko chini yake. Anasafisha mji, mji umependeza. Mji ulikuwa kama dampo. Kwa kweli anasafisha. Sisemi dampo kwamba eti waliokuwepo mwanzo marehemu John Magufuli hakufanya kazi. Hayo ni maneno ya kishenzi. Utasemaje Magufuli hakufanya kazi? Ni maneno ya kifedhuli tu shekhe. Na kwanza ni maneno ya kihuni. Kwa sisi Waislamu, mtu akishatangulia mbele ya haki, basi haipasi tuna kama mnamzungumzia maskini ya Mungu. Mnaiumiza familia yake, mnawaumiza watu wake, mnaumiza ndugu jamaa zake. Hata mimi kama Mtanzania naumia. Magufuli alikuwa ni rais wangu. Shekhe, haifai. Lakini na yeye alifanya mema mazuri huyu mzee. Lazima tushukuru Mungu shekhe wangu. Na alijitahidi kuipigania Tanzania. Alisema siku moja John Pombe Magufuli, mtanikumbuka wa Tanzania, wala lawoi, mtanikumbuka maskini na sacrifice maisha yangu.
Natoa uhai wangu kwa ajili ya Watanzania wenzangu. Sasa mtu kama wewe unakwenda unamtukana tu barabarani, mtu tu mshenzi, unatoka uchochoroni unatukana viongozi kama hao. Mzee Mwinyi amezekea kwenye uadilifu, kapambana taifa mpaka limefika hapa. Kwa mimi niseme kwamba Tanzania hatujapata kiongozi mwehu toka tumepata uhuru. Hatujapata kiongozi bubusa. Meya wa jiji la Arusha, mimi nikupongeze. Meya wa jiji la Arusha, mimi sikujui kama ni mzee au ni kijana. Lakini kwa kweli mji umeusafisha na unafaa kuwa kiongozi. Sifa za kiongozi ni vitendo, sio maneno ya mfukoni. Meya unafaa, jiji umelisafisha, mkuu wa mkoa anafaa, kasimamia serikali yake ya mkoa ipasavyo, mkuu wa wilaya anafaa, kasimamia wilaya, mwenyekiti wa CCM anafaa, kasimamia chama chake, kimejipanga kiustaarabu, sio kivurugu. Viongozi wote, RPC anafaa. Kwa kweli Arusha nimeifurahia, mambo yanaenda. Jamaa mmoja jana akaniambia, Sheikh, nikupe nyumba uishi hapa Arusha. Nikamwambia hapana, maisha ya Arusha ni kama maisha ya Ulaya bwana, very expensive. Sisi tumezoea Dar es Salaam kwenye joto. Lakini niseme tu kwamba ndugu yangu meya, kaka yangu au mdogo wangu au ndugu yangu katika Tanzania, kazi unaifanya inafaa tukuunge mkono pamoja. Sisi kama viongozi wa dini, kazi yetu ni kusema ukweli. Unapokosea tunakurekebisha, unapopatia tukusupport kwa maneno ya haki na ya ukweli. Tuache unafiki na roho za namna hii kwamba labda nikimkosoa huyu nitapewa mimi madaraka. Mimi sihitaji hata udiwani wala mwenyekiti wa mtaa wala utu. Sihitaji chochote. Mimi nahitaji watu wamjue Mungu, watu waondokane na matatizo ya afya ziwe nzuri basi. Sasa nikae na kuona kisokolo kwinyo kwamba huyu hafai anafaa, anayefaa kama huyu hafai anayefaa yuko wapi? Tuoneshe utuletee. Utaulizwa hivyo. Kwa hiyo meya uko sahihi, mji unang'aa, mambo yanaenda vizuri, barabara ziko safi, polisi barabarani mnafanya kazi vizuri kuongoza magari na mambo yote yanakwenda vizuri. Arusha amani tele, big up. Na na mpango wa kufanya mkutano wa hatari sana hapa Arusha, mkutano matata sana. Kwanza kumwombea dua Rais Samia Suluhu, Waziri Mkuu, Makamu wa Rais, IGP Kamanda Sirro, Kamishna Usalama wa Taifa Diwani, kumwombea mkuu wa majeshi, kuwaombea mashehe wote, mufti wangu wa Tanzania na viongozi wote na baraza la mawaziri. Wallahi biidhnillah, inshallah nitafanya mkutano huo. Na mimi huwa nikiomba nimeomba, na ninatoa utabiri na ninatoa future, na ninakwambieni ninatoa future. Baada ya mkutano huo nitatoa neno zito sana na mtaona litatimia kuhusu ukweli wa mama na kuhusu namna gani mama neema inayokuja mbele yetu. Kuna maziwa mengi ya kunywa mpaka tutatapika. Inshallah mama, Mungu akujalie, Mungu ibariki Afrika, mbariki mama yetu, bariki Tanzania na viongozi na baraza lake la mawaziri na viongozi wote wa serikali ya Tanzania bara na serikali yote ya muungano na serikali ya mapinduzi Zanzibar. Wabariki, ni viongozi wetu. Mamlaka anatoa ni Mungu, sio mimi. Mungu anampa anayemtaka na mnyima anayemtaka. Mungu alimtaka Mwinyi kampa. Na katika watu wallahi wenye historia nchi hii, familia ya mzee Mwinyi lazima mkubali. Mmefunga historia. Ngoja nimalizie mwandishi. Historia mzee Mwinyi kwanza, jambo la kushukuru sana. Katika watu ambao wamekaa muda mrefu na Mungu anawaweka na afya njema, Mzee Ali Hussein Mwinyi ambaye alikuwa ni rais wa serikali ya Jamhuri ya Muungano. Ndio rais peke yake ambaye ametawala nchi mbili tofauti, kaitawala Zanzibar, kaitawala na bara. Sehemu mbili ametawala. Hiyo ni neema kubwa. Mungu kamjalia mzee Mwinyi kazaa mtoto, mtoto kaja kuwa mtawala.
Kwa hiyo maana yake Sheikh Mwaipopo, maana yako ni kwamba Zanzibar iko kwenye mikono salama.
Salama. Inarudi sile sile ile ile ya Nabii Ibrahim. Tuache husuda. Nabii anazaa nabii, nabii azai muuni. Nabii anazaa nabii, japo kwa Nabii Nuhu alizaa muuni. Lakini nabii anazaa nabii. Unabii una generation. Uongozi una generation kama vile Ridhiwani. Baba yake alikuwa rais naye mtoto ni naibu waziri. Na iko siku utasikia Ridhiwani rais. Na sio dhambi wala sio makosa kwamba eti huyu rais baba Basi hata mwambie Mungu muonee wivu. Ibrahimu alikuwa mtume, Ismaili mtume, Isahaka mtume, Yakubu mtume, Esau mtume, wote kizazi cha Ibrahimu hicho. Mbona Mungu kwa hapo nabii? Kwa kuna watu Mungu anawaangalia kwa jicho la kheri kutokana na tabia, hawana historia za uhuni. Mungu anawapa. Sasa wewe baki na uhuni wako kudharau watu, kujifanya unajua kila usichokijua, na utayaona maisha atakapokutandika. Na maisha bila nidhamu sio maisha.